Elija Kupata, mwite Kupata, umepata jina lake barabara. Kupata amepata nafasi ya kuwa na sifa na kuwa kwenye safu nadra ya ubunifu usio mfano. Rasmi kwenye kazi yake ambayo amebuni kamera za siri za aina ya CCTV, na hapa anaidhinisha kuwa kifaa chake hiki alichokibuni kinafanya kazi vilivyo kwa kutumia tarakilishi.
Usalama wa ndani ya nyumba ni muhimu na ndio tuukosa, na ndio posa nikaweza kuja na kifaa kama hichi cha teknolojia ya juu. Hata ukiwa na mobile yako unaweza kuona, kuko na chochote kibaya unaweza kuona, na bado hata kifaa hichi chaweza tuma ujumbe kwa polisi ili waweze kuja.
Kifaa chenyewe ni kamera ya siri aliyoibuni si moja, lakini sasa amefuzu kuunda kadhaa. Lake sasa ni kuwauzia wateja, na hivi ndivyo hufanya kazi.
Kwenye nyumba tuweza kuificha na mtu asielewe. Kuna kesi wengi wanaweza kujua kama ile ni kamera. Wengi watadhania tu ni kitu ambacho kiko pale kama maridadi, kama kijisimu, si simu. Hakikisha unaweka on, utatoa hiyo sound kuonyesha iko on mpaka iwake green. Ikiwaka green ndio itakuwa tayari kuitumia.
Unapotoka nyumbani, unachohitaji ni kukiwasha, na iwapo kuna yeyote atakayeingia nyumbani mwako ukiwa kazini, utapokea arafa kutoka kwa kamera yenyewe. Arafa ambayo ukiipokea sekunde 10 baadaye utapata video ya matukio yanayoendelea kwako.
Tuseme mtu akifungua mlango utapata ujumbe itakwambia kwamba kuko na alarm ya mlango. Kwa hivyo katika akili yako utajua ni mlango umefunguliwa.
Na hii inawezekana bila kujali umbali, bora mtandao wa simu husika unapatikana.
Uzuri wa hichi kifaa ni kwamba chatumia GSM network, na GSM network inamaanisha Global System for Mobile Communication. Kwa hivyo inamaanisha unaweza kutumia kokote unakoenda, na hata vile atakuwa anaongea na ataka yuko na wenzake utamsikia, na bado pia unaweza kuongea na yeye kwa sababu ile kamera iko na kijispika ambacho ukisema wewe wafanya nini ataweza kukusikia.
Hata kwenye barabara za jiji, mhusika hasa vitengo vya usalama wataweza kuthibitisha wenyewe jinsi hali ilivyo, wanaotumia barabara hizo na pia matukio yanayoendelea.
Tumesikia kwamba Al-Shabaab wameweza kutuattack, utaweza kusikia vitu tofauti tofauti vimetokea. Kifaa hichi kitatusaidia kwa sababu yale maeneo yatakuwa yanapoendelea itakuwa kina rekodi, kwa sababu kwa sasa hatuna CCTVs kwa streets, hakuna.
Kufika kwake hapa imekuwa safari. Akiwa katika chuo kikuu cha Mount Kenya, ari yake ya kuwa mbunifu ilipigwa jeki na wasimamizi wa chuo hicho
Presented to Mr. Elijah Juma Kupata.
ambao walimsukuma kufanya anayoyapenda. Mara hii akatuzwa kama mwanafunzi mbunifu zaidi shuleni humo.
Mwenye college mmoja alikuja akanisaidia kwa sababu nilikuwa nimekatikiwa kifedha, akaja akanisaidia kiasi, akanipatia fungu ambalo nilikuwa nimelihitaji ili niweze kumaliza ule mradi wangu.
Kamera hizi zinafanya kazi pamoja na vidude tofauti tofauti. Kimoja ni hiki ambacho kina uwezo wa kufahamu kunapokuwa na moshi kwa nyumba au moto.
National Council for Science and Technology wamenisaidia saini na kampuni yangu inaitwa Kupata Technologies Limited.
Kupata hakosi pato la kila siku, yote kwa hisani ya ubunifu usio mithili. Ndio maana anafuzu kugaagaa. Joab Mwaura, makala ya Mgaagaa na Upwa.